Mungu akiongea, kazi yako ni kuamini.
Oh yes.
Blessed is she who believe that there will be a fulfillment of those things he was told by the Lord.
Ile kuwe na utimizi wa zile vitu ambavyo aliambiwa na Mungu.
When God speaks, God honors his word.
Mungu akinena,
Mama, umepigwa vita sana. Umepigwa vita sana.
Ndio Pastor.
Umepigwa vita sana. Eh?
Ndio Pastor.
Eh?
Eh.
Kile kimekuleta hapa, unasumbuka sana na arthritis.
Ndio Pastor.
Miguu imekulemea.
Ndio Pastor.
Miguu imekuletea shida.
Kabisa.
Haulali usiku.
Kabisa.
Ni maumivu, hata umeze dawa bado ndio inaongezeka.
Ndio inauma zaidi.
Eh?
Nikikunywa dawa ndio inauma zaidi.
Nataka kukupatia dawa leo. Nikupatie dawa.
Ndio Pastor.
Kuanzia leo.
Eh.
Uende ubadilishe maji, mahali unaweka maji, uweke maji yako mbali. Unasikia?
Kwa nyumba?
Yes. Are you getting what I'm telling you?
Ndio Pastor.
Kwa maana ile kitu wanakuwekea kwa maji ni kama ni roho ya uchawi.
Ndio Pastor.
Sasa kuna kupigana, unapigana na hii maroho, unapigana, kuna Mungu kwako na huku kuna giza. Kuna giza pande hii, kuna Mungu pande hii. Sasa naambiwa na roho wa Bwana, hii si arthritis.
Yes.
Lakini nataka kukupatia watu wawili, mmoja wao Mungu akakusaidie na yeye.
Ndio Pastor.
Unaona Kasarani? Kasarani Kisirani, Kasarani Kisirani.
Eh.
What's the name of your boyfriend?
Ni Kasarani, anaitwa Kasarani.
Anaitwa Kasarani. Sasa ninaenda kwa nyumba yako, kuna maji.
Ndio Pastor. Eh.
Kuna maji.
Ndio.
Na unapenda maji sana.
Kabisa.
Kwa hii maji yako ninaona huyu jamaa.
Eh. Eh.
Unaona?
Eh.
Kwa kichwa ni Kasarani.
Eh.
Nimemuona Kasarani in the spirit.
Eh.
Hii maji kuna kitu anaweka ndani. Na si ati anaweka kuwe, yeye anaweka ya kwamba umpende zaidi, kwa sababu kuna kitu kukuhusu.
Mm-mm.
Kuna mahali unaenda kanisa na spirit ya ile kanisa ni ya mnabii.
Eh.
Sasa hiyo neema iliyo juu yako inapingana na spirit ya ule mtu, kwa maana Kasarani, kwa sababu hajaokoka vizuri.
Mm. Ni Kasarani. Eh.
Hiyo ndio maana all the time mkionana hivi unakasirika tu na yeye. Nini inakufanyanga unakasirika na yeye?
Kabisa. Sijui.
Eh?
Sijui.
Hujui kwa nini?
Kifungua tu mlango hivi nikiona sura yake ninabadilika.
Ati?
Akikuja tu kama amekuja hivi akibisha mlango akifungua nikiona sura yake mimi nabadilika.
Hujui hata nini inakubadilisha?
Hapana.
Ni hiyo spirit, kwa sababu kuna neema ya spiritual father ambaye ana mafuta ya kimungu.
Yes.
Are you getting me?
Mm.
Na yule ana mafuta ya kigiza kwa sababu amekuchorea kwa wachawi ndio umpende. Nataka Mungu aende afanye maajabu. Nataka Mungu aende amuokoe.
Yes.
Nataka Mungu aende afanye ili ile roho ya uchawi anashirikiana nazo.
Maajabu. Eh.
Ndio maana roho yako ikimuona hivi nakata. Si ati ni shetani uko naye, uko na Mungu.
Mm-mm.
Are you getting me? Inueni mikono hivi. Ukibadilisha maji, shida yako ya miguu imeisha.
Yeah. Amen.
Kama si hivyo, uwe tu na maji yako ya kukunywa peke yake. Usikunywe hiyo maji. I'm telling you the truth as up. Si nimwambie ukweli?
Yeah.
Nipatie mafuta. Hii ni kiatu ama ni doli?
Miguu inaniuma hata na viatu si.
Eh?
Miguu inaniuma hata kuvaa kiatu mzito siwezi. Hata si.
Miguu inakuuma.
Mm.
Out. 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 Out in the name of Jesus. The name of Jesus Christ. Upone instantly. Uwe mzima wa roho. Uwe mzima wa afya. In the name of Jesus.
Amen.
Hii anointing ikaguze huyo mwanaume Ikamnyenyekeze, ikamfanye achukie uchawi, achukie uchawi, achukie uchawi kama vile unachukia uchawi.
Amen.
Hivyo ndivyo ikafanyike. Look how God is healing this woman. Just like this. Hatarudi tena hapa na maumivu. Atarudi na ushuhuda. Atarudi na ushuhuda.
Amen.
The name of Jesus.
Amen.
Chains will be broken, curses will be canceled, and destinies will be restored.
Nasema Bwana amejibu maombi.
Don't miss this divine appointment.
You will never regret coming in Holy Ghost Power Church.
Come and experience God's mighty hand upon your life.